Kwa talib ilmu atakikana aanze na misingi ya ilmu, na ilmu huwezi kuiparamia ukaichukua eti kwa pamoja. Wa an ya'tu buyuta al-ilmi min abwabiha.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala rasulihil amin Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Leo ikiwa ni tarehe 28 mwezi wa Jumada al-Ula mwaka 1442, katika darsa ya risala al-Usul al-Thalatha للإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى رحمة واسعة، بشرح فضيلة الشيخ العلامة صالح الفوزان حفظه الله تعالى. Tuendelea na kusoma orodha ya ibada au mifano ya ibada aliyoitaja Imam al-Mujaddid rahimahullah pamoja na adilla. Tufikia kauli al-musannif rahimahullah ta'ala, قال: ودليل الاستعانة قوله: إياك نعبد وإياك نستعين. وفي الحديث: إذا استعنت فاستعن بالله. قال العلامة الفوزان حفظه الله تعالى: الاستعانة طلب العون. استعانة ni mtu kutaka msaada, kutoka msaada kwa yoyote yule ni isti'ana. Na mtu aweza kuuliza, kwa mimi nikimwambia mwenzangu nisaidie na kitu fulani itakuwa nimefanya shirki? Je, hii ni shirki pia? Na mara nyingi mfano wa ibada kama hizi zikielezwa, ahlul bid'ah hasul khurafiyun, ambao wao hii ibada huwapelekea wafu, maiti. Wao husema mwasikia, mpaka ukimwambia mwenzako nisaidie na maji pia shirki. Sijui ni kuwa wafanya istihza au ni kwa kuwa hawafahamu au ni shubha tu wataka kuwekea awam ili waendelee katika kufanya yale ambao ni makubwa katika yanayowatoa katika Uislamu bila ya kuona kuwa wamefanya chochote. Elewa vizuri, alisti'anatu ala naw'aini, kule kutaka msaada kumegawanyika vigawanyo viwili. Yeyote akikwambia kwa hivyo mimi nikimuomba mwenzangu msaada, kamwambia nisaidie na shilingi 100 hapo, nitakuwa ninafanya shirki, mwambie alisti'anatu ala naw'ain, isti'ana imegawanyika vigawanyo viwili. An-naw'u al-awwal الاستعانة بشيء لا يقدر عليه إلا الله, kutaka msaada kwa asiyekuwa Allah katika jambo ambalo hakuna mwenye uwezo nalo isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Fahadhihi sarfuha lighairi llahi shirkun, aina hii ndiyo ukimpelekea asiyekuwa Allah Ni shirk. Man ista'ana bighairi llahi fi shay'in la yaqdiru alayhi illa Allah fa innahu qad ashraka. Yoyote atakayetaka msaada kutoka kwa asiyekuwa Allah, akataka isti'ana kwa asiyekuwa Allah katika chochote kile ambacho hakuna mwenye uwezo nacho isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, basi hapa ameingia katika nini? Shirk. لأنه صرف نوعا من أنواع العبادة لغير الله عز وجل. Kwa sababu atakuwa amepeleka hapa aina katika aina za ibada kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Ibn Abbas, idha sta'anta fasta'in billah. Atakuwa amempoteza hapa alipomwambia ukitaka msaada utake kwa nani? Kwa Allah. Amwambia Ibn Abbas. Je, hapa amekusudia kuwa ukitaka chupa ya maji mwenzako anayo usimwambie yeye, muombe Allah? La, kusudia hivyo. Hapa amekusudia isti'ana ambayo ni ibada katika jambo ambalo hakuna mwenye uwezo nalo isipokuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Na hili liko wazi. النوع الثاني، aina ya pili, alisti'anatu fima yaqdiru alayhi almakhluq, kutaka msaada kwa kiumbe mwenzako katika jambo ambalo aweza kukusaidia nalo. Fa anta tasta'inu bi ahadin an yabniya ma'aka aljidar, kwa mfano waweza kutaka msaada kwa ndugu yako akusaidie kujenga ukuta, au an yahmila ma'aka mata'aka, au an yu'inaka ala matlubin mubah, au ukamtaka msaada, kuna vyombo vyako unataka kubeba, kwa mfano ukamwambia nisaidie kubeba, akakusaidia. Au kuna jambo unalolitaka mubah, ukamwambia nisaidie katika jambo fulani nipate. Kama qala ta'ala, wataawanu 'ala albirri wattaqwa wala taawanu 'ala alithmi wal'udwan. Allah ametuhimiza kusaidiana katika wema na uchamungu, na akatukataza kusaidiana katika uovu na uadui. Falisti'anatu fil umuri al'adiyya allati yaqdiru 'alayha an-nas, kutakana msaada katika mambo ya kawaida ambayo viumbe wenzako wana uwezo wa kufanya hivyo, hadha an-naw'u la ba'sa fihi, aina hii haina neno, li'annahu min at-ta'awuni 'ala al-birri wat-taqwa, ingia katika kusaidiana katika mambo ya kheri, mambo mema na uchamungu. وقال صلى الله عليه وسلم والله في عون العبد ما دام العبد في عون أخيه. Ataendelea kuwa Allah ni mwenye kumsaidia mja maadamu yule mja amsaidia ndugu yake. Yuamiluka Allah bima tuamir bihi an-nas, maadamu wasaidia watu na Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa pamoja na wewe, atakusaidia. Imeeleweka hii tofauti? Wengi katika watu kwa kutofahamu hii tofauti wakaingia katika shirkun akbar inaowatoa katika Uislamu. Fakhalata baina ad-dabbi wan-nun, kachukua mnyama wa nchi kavu akamchanganya na samaki, wote waishi pamoja. Wa majini aishi kwenye maji na wa nchi kavu aishi kwenye nchi kavu. Sio kila kitu wachanganye. Na mzee mmoja sema akaweka tin fi zinjabili, kinunua kahawa tamu kwa wale wazee huwa watiliwa nini? Mwambia ongeza tangawizi, sio? Sasa mtu akiweka mtanga pale itakuwaje? Kumwagia mtanga kwenye kahawa yako, salama hapo. Sasa ndio mfano wa hawa watu.
Akachanganya vitu viwili ambavyo tofauti kabisa. Na tutakuja kuona pia hili jambo walifanya katika ibada nyingi sana, kubabaisha watu. Huko mbele tutakuja kuona ibada istighatha namna gani wameichanganya changanya mpaka ikawa watu wafanye shirkun akbar inamtoa mtu katika Uislamu. Na ndio hii shubha akaitoa yule bwana yule, akasema muona hilo na istighatha, kuna mengine mengi, inna Allah yarzuqu man yasha, na huko Allah sema farzuquhum minhu. Kwa hivyo wale pia watoa riziki. Hapa inatumika kwa maana ya vipi na hapa inatumika kwa maana ya vipi? Sasa kwa yule asiyejua aona jamaa amejaa lugha, kumbe haelewi hata Kiarabu hicho chatumika hapa kumaanisha nini, hapa kumaanisha nini, hajui kutofautisha baina ya vitu hivi. Sasa wewe umfuata mtu ye mwenyewe amechanganyikiwa. Na wengi katika hao wanaozungumza zungumza hivi, yani kuelekeza watu katika ushirikina, ukimwangalia umeona ngeti kama mwehu mwehu hivi, hata akitembea yule mwehu mwehu, haeleweki, hajielewi mwenyewe kama huyu mmoja. Alafu ndio jamaa zao wanawasogeza mbele. Mtu muflis hajui kutofautisha baina ya hiki na kile. Ambiwa hiki ni kidole cha gumba na hiki ni kidole cha shahada. Oh, vyote ngumba. Sasa hivyo vitu vidogo huwezi kutofautisha. Kwa hivyo ni vitu tofauti. Hii isti'ana moja yaweza kutumika mahali ikawa ni shirkun akbar, na hii isti'ana hii moja ikatumika wakati mwingine ikawa ni jambo jaiz kisheria. Wakati gani sasa ya shirkun akbar na wakati gani ya jaiz, ndio wewe ujue kupambanua. Ya shirkun akbar katika jambo ambalo hakuna mwenye uwezo nalo isipokuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Ukimpelekea siku Allah, hapa ni shirkun akbar, sababu ni ibada. Na mfano wake ni kama mfano wa ibada ya sala na ibada ya zaka na ibada ya saum. Vile vile kama zile ibada haifai kumpelekea asiyekuwa Allah, kadhalika hii ibada ya isti'ana haifai kumpelekea yoyote isipokuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ndiye anastahili ibada. قال أما الاستعانة بالمخلوق في شيء لا يقدر عليه إلا الله. Ama kutaka msaada kwa kiumbe katika jambo ambalo hakuna aliye na uwezo nalo isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mithlu jalbi rizq, kama mtu kukuletea wewe riziki, wa daf'i ad-darari, na kukuzuia wewe usipatwe na madhara pengine na mengineo katika kukupa mtoto, naona kukuponya wewe maradhi uliokuwa nayo, ukaenda kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Haya mambo haya, kutoa riziki, kuzuia madhara, sema kumpa mja mtoto na mengineo, fahadha la yakunu illa lillah. Haya yote haya hayapelekwi isipokuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Kwa hivyo haifai kumpelekea yoyote yule. Kalisti'anati bil amwat, kama watu wale wanaotaka msaada kwa maiti. Walisti'anati bil jinni washayatin, kutaka msaada kwa majini na mashaitani. Walisti'anati bil ghaibin, na kutaka msaada kwa watu ambao hawako pale. Alafu wa jamaa wana visa, hutunga visa mpaka wale wanaokaa pale unaosikia maneno karamat karamat wasema. Kuna mmoja alikuwa akitueleza, nakumbuka sisi wadogo tusikia kisa hiki, ni mwajua bana karama ya shekhe fulani. Ipi hiyo? Watu walikuwa wazama baharini, maji makuu huko mbele huko deep sea, jahazi imetoboka, maji yaingia, wakaita fulani fulani tuokoe wewe, fulani. Na fulani yuko wapi? Yuko kisiwani huko, yani hayuko baharini. Wakaja wakasalimika.
Walipofika kule, bwana tumpatwa na matatizo bwana, tukakuita kweli kweli, lakini hatukuona ukituitikia mpaka tumfika. Sema kuna kiatu changu hapo ndo ndizibia nayo hiyo tundu yenu ile tu, lete kiatu changu, mtolee kiatu changu kwenye ujazi hapo. Kiangalia hivyo akakuta kiatu kimeziba ile tundu ile. Hii ni katika karamata. Kadhabu wafajaru, wallahi kadhaba, waongo kabisa. Eti kule waliko yalikuwa akiwasikia kule waliko huko. Sasa ngojeni tuambie kitu kimoja. Nyinyi mmeshinda Makureishi katika ushirikina. Kwa ushahidi gani? Nitakupa ushahidi kwenye Qur'an. Fa idha rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu ad-din falamma najahum ila al-barri idha hum yushrikun. Makureish wale wakati ule na shirki waliokuwa nao ya kuabudu Lata na Uzza na Manata, Allah asema fa idha rakibu fil fulki, wakipanda chombo cha baharini, jahazi, wako huko baharini, kisha lile jahazi likawa latikiswa, waona wazi hapa sisi tuangamia. Da'u Allah mukhlisina lahu ad-din, wamuomba Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakasia yeye peke yake ibada ya dua, hawamwombi yote mwingine. Falamma najahum ila albarri idha hum yushrikun. Wa idha massakum ad-dhurru fil bahri dhalla man tad'una illa iyyah. Hivi ndivyo walivyokuwa wale wakitikiswa katika bahari, wasahau Lata na Uzza na Manata, wote wasahau, waelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana al-Imam al-Mujaddid rahimahullah katika al-Qawaid al-Arba'a akataja kuwa washirikina wa zama zetu wamewashinda wale washirikina wa mwanzo, kwa sababu wale kila wakizidiwa na matatizo wazidi kuwa na ikhlas ya kumwomba Allah, na hawa wakizidi kupatwa na matatizo wazidi kumshirikisha Allah. Na ndio pale chombo cha tikiso wasikia ya Badawi, ya Jailani, ya Allani. Abu Jahl anambia ya Allah, huyo asema ya Jailani. Abu Jahl na Abu Lahab wasema ya Allah, kwa ushahidi wa aya da'u Allah mukhlisina lahu ad-din. Hawasema ya Jailani, ya Badawi, ya fulani, ya Allan. Au mwingine mtume, unasikia sema mtume, na msaada huko huko aliko. Haya ametumilizwa Mtume Muhammad sallam kuja kuyapiga vita. Na nikumbusha tukio Uhud, shuhada Uhud, watu wakienda ziara, nilikuta grupu la Wakenya pale wameelekea yale makaburi, wainua mikono hivi waomba. Wao watasema tumuomba Allah. Sasa wana lazima hivyo. Sasa kuna shekhe mmoja khurafi hapa hapo kwetu, aambiwa na yule bwana yuko pale uwekwa tulab alilm, sema akamwambia la makosa, muombeni Allah, msiwaombe hawa. Yule bwana akawa kama yofanya ushindani na yule kijana amekuwa pale, yule shekhe amekuwa pale, kama afanya ushindani. Yule kijana akamwambia maneno mazuri sana, lau kama angelikuwa na akili angeelewa. Akamwambia haulai qutilu liajli muharabati amthalikum, hawa wameuawa kwa ajili ya kuwapiga vita watu kama nyinyi. Hawa waliuawa kwa sababu ya kupiga vita washirikina ili aombwe Allah peke yake. Hawa wakafa kwa ajili ya hiyo. Leo nyinyi mwataka kufanya jambo ambalo wao waliwapiga vita watu hapa wakafa kwa ajili yake. Masahaba walipigana kwa ajili ya tauhid, kuihami tauhid. Leo wewe waenda uwaombe wao pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, kisha muulize ule wa mata yuftah hadha makan, maana imewekwa ukuta hiyo, lini itafunguliwa ili muende mkafanya nini kule ndani, mkasujudu waswa, sio ile mfuniko. Mkiisha watu kama nyinyi, mkiisha nyinyi watu kama nyinyi kuomba maiti, ndio kutafunguliwa pale. Lakini maadamu mpo nyinyi, basi bora pabakie pamefungwa.
Mwaona kwa mbali hivi. Ikiwa mkiona kwa mbali mwafanya vituko. Antuita washirikina, unamsikia? Ukiomba maiti atakaoitwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala sema lahu da'watul haqq, yeye peke yake ndiye anayeombwa kwa haki, Allah. Walladhina yad'una min dunihi la yastajibuna lahum bishay'in illa kabasiti kaffayhi ila al-ma' liyablugha fahu wama huwa bibalighi wama du'a'u al-kafirina illa fi dhalal. Haya maneno ya Allah kwa wale wanaowaomba wasiokuwa Allah. Mfano mzuri sana Allah akaupiga, kabasiti kaffaihi ila alma. Wewe waonaje mtu ana kiu akaambiwa ule pale mtu nenda kanwe maji, badala ya kwenda mtoni kuteka yale maji kunwa, akanyosha mikono yake yuko kama mita 10 mbali ya mto, afanye hivi, haya maji ndoo yaje, njoo maji, yatakuja yale maji. Allah sema kabasiti kaffaihi ila alma liyablugha fahu wama huwa bibalighi. Ndio mfano wa mtu amekaa kwenye kaburi amuomba maiti, wakati Allah subhanahu wa ta'ala amwambia wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata ad-da'i idha da'a. Allah yuko karibu akuitikia unapomuomba. Muombe yeye peke yake, siombe chochote isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ikawa mtu ataka msaada kwa shetani, kwa maiti, kwa wahum la yasma'unaka tahtifu biasmaihim, hawakusikia hata ukaita majina yao hao. Allah akwambia in tad'uuhum la yasma'u du'aakum walau sami'u mastajabu lakum wa yawma alqiyamati yakfuruna bishirkikum. Mkiwaomba hao hawawaitikii maombi yenu, mwanzo hawasikii, na tufaradhie kuwa wasikia, hawawezi kuwaitikia maombi yenu. Kisha siku ya kiyama yakfuruna bishirkikum, watakanusha hiyo shirki mnaowafanyia. Allah akaita kitendo cha kumuomba asiyekuwa yeye nini? Shirk. Hii Qur'ani yazungumza, waman adallu mimman yad'u min duni llahi man la yastajibu lahu ila yawm alqiyamah wa hum an du'aihim ghafilun wa idha hushira an-nasu kanu lahum a'daa wa kanu bi'ibadatihim kafirin. Ndio wakati mwingine unaweza kujiuliza, hivi tuisoma hii Qur'ani jamani, ama tusoma tukupata baraka? Waelewa maana waman adallu mimman yad'u min dunillah, ni nani aliyepotea zaidi, mpotofu zaidi kuliko yule anayewaomba wengine wasiokuwa Allah? Hivi niwaulize swali kwa mfano, yule jini unayemuomba ni Allah ama ni min dunillah? Yule min dunillah, si ndio? Taib, yule maiti wa pale Mackinnon Road pale ukienda kumuomba ni Allah ama ni min dunillah? Min dunillah, sio? Na pale Sargoi pia ukienda ukimwomba maiti pa kuna kaburi limejengwa sijui la nani, ni Allah yule ama ni min dunillah? Bila shaka ni min dunillah. Kwa chochote kinachoombwa pasi na Allah chaingia hapa, kwa sababu si Allah. Waman adallu mimman yad'u min dunillah man la yastajibu lahu ila yawm alqiyama. Wallahi keti uombe mpaka kiyama hakuitikii chochote, hana chochote anachoweza kuitikia, hakuitikii chochote. Mfano wake ni kama mfano wa wale wameketi chini ya sanamu, aliomba wewe la muangalia tu hivi, watarahum yanzuruna ilayka hum la yubsirun, mfungwa macho wala halioni, aomba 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 mpaka ende zake, hamuitikii chochote kabisa. Wahum an duaihim ghafilun, hata hawajui kama hum. Allah sema wa idha hushira an-nas kanu lahum a'daa, na watu watakapofufuliwa hawa wanaowaomba watageuka wa nini? Maadui. Wakanu biibadatihim kafirin. Tizama Allah akikita kitendo cha kumuomba si kwa nini? Ni ibada, mpelekea siku Allah. Wataka msaada bwana kwa siku Allah. Wewe unashaka kuwa Allah Atakutatulia matatizo yako. Ana inda dhanni abdi bi, wa yaqulu Allah subhanahu fama dhannukum bi rabbil alamin. Jiangalie dhanna yako na Mola wako. Ukimdhania vizuri Allah atakupa mazuri. Ama ukiwaomba lakini sijui nitakubaliwa, la, ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba, kuwa na yaqini kuwa Allah ataniitikia. Wallahi Allah atakuitikia maombi yako. Ukiwa na husna dhanni billah, Allah atakupa kile unachokitaka. Wahum la yasma'unaka tahtifu biasma'ihim, hadha shirkun akbar li'annaka tasta'inu biman la yaqdiru ala i'anatika. Wewe wataka msaada kwa kiumbe ambacho hakiwezi kabisa kukusaidia, hakiwezi jamani kukusaidia na chochote. Una shida zako maana ambazo hakuna mwenye kuweza kutatua isipokuwa Allah. Muombe Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. وقوله تعالى إياك نعبد وإياك نستعين، إياك نعبد هذا فيه تقديم المعمول على العامل. عامل ni na'budu ambayo ndio yasababisha nasbu katika nini iyyaka, lakini hapa ikatangulizwa ma'mul ambayo ndiyo hiyo mansub iyyaka juu ya amil ambayo na'budu. Wal ma'mulu iyyaka fi mahalli nasb, hii ma'mul iyyaka katika mahali nasb katika i'rab. Wa na'budu hadha huwa al-'amil alladhi nasaba iyyaka, amil ni kile kinachosababisha ile haraka au kama ni nasb kama ni rafa katika kile kinachokuja mbele yake, lakini hapa kikatangulizwa kinyume na vile inavyokuwa katika sentensi, yatakana iwe nini? Na'budu iyyaka. Wa taqdimu al-ma'mul 'ala al-'amil yufidu al-hasr, ikitangulizwa ma'mul juu ya amil hapa ni kuwa wewe peke yako ndiye tunayekutaka nini? Msaada, wala si yoyote mwingine. Wa qawluhu au fama'na iyyaka na'budu ay la na'budu ghayraka, fahasara al-ibadata fi Allah azza wa jalla. Hapa amekusanya ibada ni kwa Allah peke yake. Wa qawluhu wa iyyaka nasta'in hasara al-isti'anata billahi azza wa jalla. Isti'ana Allah peke yake ndiye anapelekea, kutaka msaada ni kwake yeye peke yake. Wadhālika fi al-umuri allati la yaqdiru 'alayha illa Allah subhanahu wa ta'ala. Tukumbushana katika yale mambo ambayo hakuna mwenye uwezo nayo isipokuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Ukienda kwa mwingine itakuwa nini? Ni shirk. Wa qawluhu wa fi qawlihi wa iyyaka nasta'in bara'atun min al-hawli wal-quwwa. Hapa mja atangaza kuwa amejitenga na nguvu zake na uwezo wake, na ametegemea nguvu na uwezo wa nani? Wa Allah peke yake. Sina nguvu mimi wala uwezo isipokuwa uwezo na nguvu utakaonipa wewe ewe Allah. Wa anna al-insana la quwwata lahu illa billah, na kuwa mja hana nguvu isipokuwa Allah atakapomsaidia. Wala yaqdiru illa billahi azza wa jalla, hana uwezo wowote isipokuwa Allah atakapompa msaada. Wa hadha ghayatu at-ta'abbud lillahi idha tabarra'a min ash-shirk, na huu ni upeo wa kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, ukawa wajitenga na shirk. Watabarraa min alhawli wa min alquwwa, na kujiweka mbali na nguvu zako. Sasa mimi sina nguvu zozote isipokuwa kwa Allah, na sina njia yoyote ya kubadilisha mambo isipokuwa atakapotaka nani? Allah. Fahadha ghayatun fi at-ta'abbud lillahi azza wa jalla. Na katika kutaka msaada kwa asiyekuwa Allah ni yale maneno mnayoyasikia wakati mwingine makhurafi wakiwa wafanya dhikri, wasema madad ya Jailani, at-tariqatu al-qadiriyya. Tayeb, at-tariqatu al-qadiriyya iko majengo majengo kule mbele mbele Kadiria, na huku Kongowea pia hivi wako pia hapa wale jamaa washirikina, waambieni pia mimi nasema hivyo. Jamaa hufanya shirki kweli kweli katika dhikiri zao, wasema madad ya Jailani.
Wengi katika wale wanaohudhuria katika hizi dhikiri hata hawaelewi kuzungumza nini. Mimi nilikuwa nikisikia wasema majadi, majadi ya Jailani, majadi, kumbe si majadi, ni madad. Madad ya Jailani, wasema madad ya Jailani, madad ya Jailani, warejea hapo, kisha ho ho madad ya Jailani, ho, waruka ruka hivi, waruka. Nini maana ya madad ya Jailani? Ikiwa uenda dhikirini kwa ajili ya pilao au biriani, sikiliza maneno, usiende, usiende, ubeba madhambi makubwa sana. Madad ya Jailani, madad maana yake amiddana bil'aun ya Jailani, tusaidie ewe Jailani. Bi maana katika matatizo yetu tulionayo tuomba utusaidie ewe Jailani. Hivi Jailani yuko wapi? Kama alizikwa Iraq, yuko huko. Wacha mtu kuanzikwa Iraq, mtu akiwa hai leo akawa yuko pale. Zamani kulikuwa na mkungu, tuita mkunguni hapa barabarani hapa. Sasa hapa hivyo ukamwita chukua mic upige kelele hapa, pengine hakusikii pale. Yuko hai huyo, masikio yake yako wazi, asikusikie. Hivi atakusikia maiti aliyekufa qurun, karne na karne zilizopita, na akazikwa huko Iraq, atakusikia wewe uko Majengo man ama uko Kongowea? Wasema madad ya Jailani, amiddana bil'auni ya Jailani. Sasa hiyo ndio inayokusudiwa hapa kuwa ni shirkun akbar, inayomtoa mtu katika Uislamu, kwa sababu ataka msaada kwa jambo ambalo hakuna mwenye uwezo nalo isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kiumbe dhaifu. Na tena hii ndiyo balaa kabisa, kiumbe kimekufa qurun zilizopita. Jamaa wasema madad ya Jailani, na huku upande wa Mashia wasema madad ya Hussein. Na Al-Jufri kuna ile klipu mtaiona, madad madad madad, imba madad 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 ya Hussein. Hiyo shirkun akbar, yamtoa mtu katika Uislamu. Hii ni shirkun akbar. Je, wawaita makafiri? Sasa hapa tujielewane. Sisi tunasema kitendo nini? Ni shirk. Sasa utamwambia mtu wewe kafir? La, hata nuqima alayhi alhujja, mpaka tusimamishie hujja. Kuna wengine ni awam, hata hawaelewi kile anachokisema nini. Kuna watu hata haelewi, ingelikuwa ameelewa maneno pengine, nataka msaada kwa jirani, kwa atanifanya nini tena? Watu wahuni wahuni huko majengo majengo na Kongowea, Jelani ndo anifanya nini? Sisemi tena. Akishajua sisemi tena, sasa alikuwa hajui. Na pia intifaa almawani, kuna vidhibiti mpaka kumuita mtu wewe kafiri, wewe si jambo dogo. Lakini hawa jamaa tukizungumza hivyo utaona asikia wewe ukienda kwake wewe kafiri wewe, si kweli. Hata wewe unayesema sisi tukuhukumia kuwa jahili mpaka uelimishwe wewe. Zile dhawabit zimekamilika, basi wewe utaitwa mushrika makafir. Na hili walifanya wanaovyuoni. Nafikiri naeleweka hivi. Hapa tuzungumzia kuwa hiki kitendo ni shirkun akbar cha kumwomba si kwa Allah na kutaka msaada kwa si kwa Allah. Hili muhimu sana lieleweke. Umeelewa? Wallahu almusta'an. Hadhi min talab alisti'anati billah. Sema Allahu almusta'an maana yake utaka msaada kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, wala si kwa yoyote. Wasema sana wale Allahu almusta'an, maana yake tutaka msaada kwa Allah peke yake, wala si kwa yoyote mwingine. Alisti'adhatu tutakuja kuzungumzia insha Allah taala katika kikao kitakachokuja insha Allah. Kisha mtaona kuna ubeti katika Burda nitakuja kuuzungumzia hapa. Watu wa Burda twaje huko wiki ijayo insha Allah biidhnillah. Tuzungumzie ule ubeti wanaofanya shirki katika matamshi yao katika hili swali. Wewe zungumza chochote, zungumza chochote katika tauhid, chochote kile utapata kuna watu wamekhalifu na Waislamu. Chochote zungumza, Hapa tusoma aqida kila siku, tusoma misingi ya aqida. Hakuna msingi wa aqida ambao hakuna ahlul bid'ah na khalifu. Yote zungumza yote. Hakuna chochote katika misingi ya aqida, misingi tuzungumza misingi ya aqida, isipokuwa utapata kuna mukhalif katika ahlul bid'ah. Chochote wetaje. Na hapa pia ibada yoyote wetaje utakuta kuna mfano wa watu waliokwenda kinyume na vile Allah subhanahu wa ta'ala alivyoelekeza. Hayo tutakuja kuyazungumzia insha Allah ta'ala. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.